Unaizungumziaje?
Naizungumzia kwamba fight na Mwinyi Mzengela kama nilivyozungumzia mara ya kwanza kwamba fight hii itakuwa nzuri sana na itakuwa inavuta hisia za watu siku hiyo, maanake tutapigana kweli kuji tumetafutana kwa muda mrefu, tulikuwa tunataka tucheze na kadhalika, na hatimaye promoter Sada Salomu kaweza kulifanikisha hili na tumeweza kukutana katika hii fight ambayo tarehe 24 mwezi wa pili. Kumno ni fight itakuwa nzuri na itakuwa bomba sana. Kumno wadau na mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya fight. Naamini itakuwa nzuri na nitashinda mapema tu kwa uwezo wa Mungu. Naamini kwa ajili nimejiandaa vizuri na kocha wangu Mita Bendi kaniandaa vizuri kuelekea hiyo game. Kwa hiyo nitafanya vizuri inshallah. Kwa hiyo siku hiyo kazi kazi, moto utawaka. Yeah.
Na kwa rekodi zako, pengine umepigana mapambano mangapi, umeshinda mangapi, na kuelekea fight hii unaizungumziaje?
Kwamba kila kitu katika hiyo game kwamba nitaja kitaenda vizuri kwa ajili mzee wangu kaniandaa vizuri na Mzengela kamfuatilia vizuri kwa ujumla, au sio? Kwa hiyo kamfuatilia vizuri, tumemsoma mpinzani, tumemsoma tekniki zake na kila kitu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila kitu katika hiyo fight kitaenda sawa kama ilivyopangwa. Kwa hiyo tuombe tu Mungu siku ya siku ifike, fight itokee na iende kama inavyotakiwa. Naamini mashabiki watafurahi.
Sawa. Chochote ambacho ungependa kuwaambia mashabiki wako ni kipi?
Ninachowaambia mashabiki wangu kwamba siku hiyo wajiamini na wawe na uhakika kabisa kama mimi ninavyojiamini, na kwamba tutatoka na ushindi kwa 100%, wasiwe na hofu yoyote kwamba nitafanya kitu cha ajabu siku hiyo kwa ajili nimeipania hii mechi na hii mechi nilikuwa naitaka. Kwa hiyo nimefanya mazoezi vizuri, nimejitunza vizuri na afya njema na kila kitu. Kwa hiyo katika hii fight ni uhakika 100% kwa hiyo tutaondoka na ushindi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi na naendelea kuhamasisha wajitokeze katika fight tuweze kushinda.
Jina lako itakuwa vizuri zaidi.
Mimi naitwa Amani Mita Band, ndio kocha wa Ajemi Amani Mita Band. Nachopenda tu kuzungumzia kwamba bondia wangu nimemwandaa vizuri kwa sababu na uzoefu wa kutosha na Mwinyi Mzengela namuelewa vizuri. Ni bondia mwenye experience ya kutosha kuliko Ajemi na nimemwandaa kukabiliana na Mwinyi Mzengela. Kwa hiyo Mwinyi Mzengela ni mzuri, lakini kwa jinsi nilivyomwandaa Ajemi kwamba naamini atakuwa mzuri zaidi ya Mwinyi Mzengela. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba Mwinyi Mzengela ajipange kwamba atakutana na changamoto ambayo hajawahi kukutana nayo. Pamoja amecheza mabondia wengi wakubwa, lakini atakutana na changamoto ambayo hajawahi kukutana nayo.
Sawa sawa. Kwa ujumla nafasi hii aliyoipata bondia wako unaitazamaje kwa promoter Sada Salum kuweza kuandaa fight hii na vile vile kutoa motisha na kutoa pengine fursa hii kwa mabondia wengine ambao hawajafahamika bado?
Mimi nasema kwamba fursa hii aliyoipata bondia wangu ni fursa adhimu sana, na nimpongeze tu promoter Sada wa Kemon Sports Agency kwa kuangalia na mabondia ambao ni underdog. Kwa hiyo ni fursa adhimu na ndio maana nimemwandaa vya kutosha bondia wangu kwamba aitumie vizuri fursa hii na tutaitumia vizuri inshallah.
Sawa sawa. Chochote cha kuambia mashabiki wenu na watu wote wanaofuatilia, hiyo ndio wakati wako.
Mimi nasema kwamba nawaambia mashabiki wa kijana wangu au bondia wangu wa Ajemi Amani, The Truth, mashabiki wa Buza kule, mashabiki wa Davis Corner, mashabiki wa Mbagala Kilungule, mashabiki wa kwa Mpalange kule, mashabiki wake wote ambaye fans wake wote kwamba waje kwa wingi kwamba hatoangusha na nimemwandaa kwa kiwango kistahiki kwenda kukabiliana na Mwinyi Mzengela, na hakika kwamba tutaibuka na ushindi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana kocha.